Mungu, lengo langu sio tu mtu wa Mungu, ni kile alichonacho, ile neema aliyo, ndo lengo langu hilo. Mengine wengine nawaachia washughulike na hayo. Kwa hiyo huwa sipendi kupotezewa muda. Ndo nataka ujue sasa kwamba kuna kanuni hapa. Jambo la kwanza ni kuja, ni kuja kuniijia, kuja. Lakini kuja peke yake haitoshi. Kuja peke yake haifanyi uweze kubeba ulichoijia. Kuna hatua ya pili. Biblia inazungumza hapa. Hatua ya pili, lazima uwe mnyenyekevu. Inasema wakinyenyekea, humble yourself. Unyenyekevu ni njia ya kupokea. Yesu anasema anawashusha wenye kiburi alafu anawainua wanyenyekevu. Kwa hiyo mpaka sasa Mungu anaangalia unyenyekevu wa moyo wako. Vitu vya kiroho hupokelewa kwa unyenyekevu. Baada ya kuja, lazima uwe mtu mnyenyekevu mbele ya mtu aliyebeba neema kuliko wewe. Unapokutana na mtu aliye na mafuta kuliko ulionayo, unapokutana na mtu aliye na nguvu kuliko wewe, lazima you have to humble yourself. Lazima unyenyekee. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono. Wengine ni watumishi wa Mungu. Kuwa mtumishi wa Mungu ziko level tofauti. Kuna watu wako mbali sana kimafuta, kuna watu wako mbali sana kwa upande wa neema. Sasa unapokutana na mtu aliyo na neema zaidi yako, aliye na mafuta kuliko wewe, aliye na kibali cha Mungu kuliko wewe, lazima ufate kanuni. Kwanza ni kumwendea, lakini lazima uwe mnyenyekevu. Hicho ndo anachoangalia. Hata watu wenye mali